Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. E bwana kweli kazi moto, kazi moto. Yani mambo yanazidi kubadilika saa baada ya saa, saa baada ya saa. Yani msemaji wa Iran anadai kwamba Marekani asija katuambia sisi nimeongea na Iran. Hii ni mara yake ya mwisho tunampa warning, yani asija katutaja kwamba ameongea na sisi kuhusu ceasefire sijui nini. Sisi hatujui mambo kama hayo. Vita hii wao wameanza, sasa sisi ni watu wa kuimaliza. Sisi ndo tunaimaliza, wao wameanza tu. Kumaliza inatokana kwetu sisi. Kama tunataka kuimaliza tunaimaliza, kama tutaki kuimaliza tena tunaendelea nao mpaka muda tunaojua huu ndo muda mwafaka, sasa hivi tunataka kuimaliza. Lakini sio Trump anaongea kwenye redio, anaongea kila sehemu ya kudai kwamba hii vita nataka isimame, Iran wananibembeleza, wananifanya hivi. Anasema hatujawahi ongea naye hata mara moja kuhusu kusimamisha vita. Yeye ndiye ametuma Pakistani, yeye ndio ametuma hao watu waje kuongea na sisi, na hiyo barua tumeiona kuwa wanatuomba tusimamishe hii vita, tuje na njia nyingine tofauti na hiyo. Lakini sisi tushamjibu kwamba hatupo tayari kusimamisha vita leo wala kesho. Sasa aache mambo ya kutuambia kwamba Iran ndiyo imesimama inadai kwamba hii vita isimame, anataka vita isimame. Sisi hatuna haja ya vita kusimama, sisi tunataka hii vita iendee hivi hivi. Wakati unaona hapo ndo Iran alienda kuiangusha kama tayari kama kawaida ya usiku anatoa dozi kila usiku. Iran hawezi lala bila kuangusha dozi, anawapa dozi ndo anaenda kulala. Sasa wao wanadai kwamba asija katutaja kwa kutuambia kwamba sisi ndo tulimwambia kwamba tunataka hii vita isimame sijui nini. Hatujawahi mwambia na hatupo tayari kumwambia kwamba sisi hii vita isimame. Sisi tunafurahia vita iendelee, hata kama ikiwa ni mwaka, si tuko tayari kupigana. Hata ikichukua muda gani mrefu, si tupo tayari kupigana, kwa sababu miaka 47 walikuwa wanatutesa, tulikuwa kwenye mikono yao, ilikuwa hatuna uhuru. Huu sasa ndo muda wa kutafuta uhuru wetu na kutafuta kwa nguvu sana. Imekuwa dunia nzima wameshtuka. Kwa nini amesema maneno kama haya? Huyu msemaji wa Iran anajiamini kitu gani? Wengine anasema kwamba huyu labda katumwa, wengine anasema kwamba anajisemea tu, lakini Trump mwenyewe kaja kupita na hiyo njia, na pia msemaji wake naye kaja kupita na hiyo njia. Sekretari wake naye kasema kwamba ni kweli Iran ina nguvu sana, lakini hatujui itachukua muda gani. Inawezekana ikachukua hata kwenye miaka miwili au mwaka hivi. Vita sio vita kukimbia na kuimaliza, lakini kama sisi wa Marekani vita zote tulizoingia tumeenda kushinda. Yaani hapo ndo anakiri vita yote tulioingia tumeenda kushinda. Trump mwenyewe tena akaja kuongezea kauli kama hiyo hiyo, amesema kwamba alipigana na Vietnam karibia miaka 10 na kitu, alipigana na Vietnam wameshinda. Amesema ameenda kupigana na Iraq miaka 9 sijui, ameenda kushinda. Ameenda kupigana na Syria, ameenda kushinda. Ameenda huko Afghanistan, ameenda kushinda. Amesema hakuna vita amepigana bila kushinda. Sasa hana wasiwasi wowote na hii vita, hata kama ikichukua muda mrefu au ikichukua muda mchache, anajua tu muda wake ikifika hii vita itaisha na atarudi na ushindi kama kawaida yake, mtu wa kuchukua ushindi. Lakini mambo sio hivyo anavyoyasema, mambo yapo tofauti, kwa sababu msemaji wa Iran baada ya kuongea kuna vituo vingi sana wakajitokeza. Alafu sasa aliokuja kusawazisha mambo yote ikawa ni nani? Ni huyo Prime Minister wa UK. Prime Minister wa UK naye amekuja kuongea. Marekani Iran anaitwa nani? Haiwezekani Marekani adai kwamba yeye ndiye mfanya kila kitu. Hapana, haiwezekani. Amekataa kiastama. Amesema haiwezekani. Alafu tena amekuja kuongezea, amesema kwanza yeye kwanza hawezi kuinvolve hii visa, hii vita haimuhusu chochote. Unasikia? Amesema hii vita haimuhusu chochote. Ndio yeye anadai huyo Prime Minister wa UK anasema kwanza hii vita haituhusu chochote. So haina haja sisi sasa hivi tuseme hii vita ipo na uso huu wala uso huu wala kitu hiki. Hii vita sisi haituhusu. Hii vita aliyoanzisha yeye ndo ataimaliza. Sasa sisi hiyo vita tumeikalia mbali.
NATO wamesemaje sasa? NATO nao ndo hao wao wamesema kwanza hawezi wakatuma jeshi la NATO kuwa waende kupigana huko. Leo walikuwa na mkutano, UK ameita nchi karibia zote za G7 kuja kukaa, lakini Marekani hajaja. Jiulize kwa nini Marekani hajaja, wakati Marekani hata kama ni Afrika tuna mkutano lazima Marekani ashiriki. Afrika tukiwa na mkutano Marekani alikuwa anashiriki. Kwa nini hii hapa imeshikiwa ndani ya UK hajaja? Kwa sababu tayari kuna mtafaruku pale wa kuzozana, wa kudharauliana, wa kuachana. Kuna utofauti mkubwa sana hapo umejiri kati ya hizi nchi mbili. Lakini UK anakuambia yeye hataki kujua, akubaliwe asikubaliwe, wamkatae wamkubali. Yeye anakuambia kwanza yeye anaendelea na safari zake, yupo tayari kurudisha ile Hormuz iwe imefunguliwa kama vile vya zamani. Anayemkubalia atamfata, asiyemkubalia tena atampinga. Yaani yeye anasema wazi wazi, mimi atakayenikubalia atanifuata, ataniambia bwana, okay, unasema vizuri, twende, lazima tukafungue hii Hormuz. Na wanaonipinga wataendelea kunipinga kwa kunikataza, kwa kusema kwamba hakuna Hormuz itafunguliwa, achana na hayo maneno. Sasa hayo maneno ndio yamekuwa sasa hapo kuna kushikana sasa, vuta ni kuvute katika hizi pande zote mbili. Wa UK wenyewe, raia wenyewe wanadai kwamba Keir Starmer upo sahihi, hatuna haja sasa hivi si tuingie vita, kwa sababu hatuoni manufaa ya vita sasa hivi. Kama ni Israeli kupiga vita, alipiga vita Hamas, alisema kuwa hii vita ya Hamas itaenda kuisha kwa mwezi mmoja, na Hamas wamepigana vita miaka 3 sasa hivi na hakuna mabadiliko yote, na bado Hamas sehemu walizoshika bado wameshika, wanaongoza, na sehemu ambazo Israeli naye ameshika. Lakini sasa kwa nini sasa hivi Israeli anaifanya hii ya Hormuz watu wote waende nao, kuna manufaa gani? Wakati Iran kila usiku, kila mchana, kila wakati lazima yeye ashambulie sehemu yoyote. Na sasa hivi Iran ndivyo anavyocheza, akifinywa anaenda kufinya, akiachwa ananyamaza, akipigwa kofi anapiga kofi, hajapigwa ananyamaza. Yaani anakuambia ukinigusa ndo nakugusa, hujanigusa sikugusi, ukinigusa nakugusa, hujanigusa sikugusi. Yaani ndio hiyo vita sasa hivi Iran anaopigana na Israeli. Ndio maana dunia nzima sasa hivi ameshika sehemu moja tu pale Hormuz, kwa sababu amejua hii panapita mafuta, hii sio vita wa Marekani peke yake, ni vita dunia nzima, mpaka wasikie machungu. Akafunga pale, dunia nzima ikaamka. Ndio maana watu wote sasa hivi wanamwona Trump kama hajafanya kitu kizuri, lakini yeye anachokidai, anadai kwamba ana mafuta, ana kila kitu na yupo tayari kuwasaidia nchi yoyote ambayo ipo tayari kusaidiwa na UK kwa na Marekani kama inataka mafuta. Mpaka kaitaja UK, kaambia UK kwamba unaweza ukaja mafuta nayo, mimi nina mafuta mengi sana kushinda hata hayo ya kichanganyo ya Saudi na ya Russia, yakichanganywa sehemu moja hawezi akakuta mafuta niliokuwa nao mimi kule Venezuela. Ina maana tayari Venezuela imekuwa ipo kwenye mfuko wake, ni nchi yake, ni biashara yake, ni manufaa yake, wakati ni yale yale yaliyowatokea watu wa Syria, ni yale yale yaliyotokea watu wa Yemen, ni yale yale ni watu waliowatokea wenzetu wa zamani. Sasa hivi tena hiki kibao ndio kilikuwa kinaenda kwa Iran, kwa sababu Iran mara ya kwanza ilikuwa inashambuliwa, imesemekana kwamba tukiua hawa viongozi itakuwa ni nini? Itafanywa exchange ya viongozi, viongozi wengine watakayekuja watakuwa wataanza kutii amri za hawa watu wa sasa hivi. Lakini imekuwa kinyume cha hapo, kama nikauliwa na wengine wameuliwa, lakini regime change iko pale pale, hakuna regime imechenjiwa, hakuna chochote. Yani ugumu unazidi kuongezeka saa baada ya saa, saa baada ya saa, dakika baada ya dakika, vitu vinazidi kuharibika, vitu vinazidi kuungua, vitu vinazidi kupotezwa. Yani wameona haiwezekani. Sasa hivi wamebadilisha tena kibao cha kurudisha tena mara ya pili kudai kwamba sio regime change. Sasa hivi vita imekuwa ni ya vita ya kupigana. Kwa sababu ya nini? Tunataka kuwa tuondoe nuclear zao, zile nuclear wanazotengeneza lazima tuzipoteze. Sasa watu washaanza kuchanganyikiwa. Hivi wao watu tutawafuata upande gani? Tutawafuata upande gani? Kwa sababu gani? Mbona hapo tunaona kama tunachanganywa? Umsikilize Trump mwenyewe anavyosema, alafu tutazidi kuongea.
Mr. President, as you know, there's issues right now with DHS not being funded. Coast Guard is one of them, which is very important, especially with things going on with Strait of Hormuz and here in our own country. You have the power to transfer control from the Department of Homeland Security to the Navy. Are you considering doing that?
No, I have a lot of powers to do things, and We use the powers where appropriate. Sometimes you don't have to use those powers. They're a little severe. And then people accuse me of being a king. You see, the king, this is the new one. They tried. They've been trying for a long time, including 4 years where I was out of office watching how badly this country was run. But they've been trying for a long time. You know what they really are doing is they want to have people coming into our country. They want to have open borders. They want to have criminals coming into our country. They want to have people unchecked, unvetted, coming into our country that you can look at them and say, this is not good. And that's what happened. They allowed 25 million people into our country. Many of those people were criminals. Many of them were drug dealers and murderers and people that were let out of mental institutions, prison populations in some countries. The Congo, almost its entire prison population was allowed to come into the United States of America, the Congo. Many of the countries in South America, they emptied their prisons out into our country. This was under Biden. And nobody can tell me that's a good thing. And yet, they haven't changed their ways, because if they ever took power, they would open up the borders and they would let people pour in and destroy our country. So I have many powers, but I don't have to use them. I mean, only in severe cases. Yeah.
Mr. President, thank you. If you were able to sign the executive order to pay the
So sikiliza Trump alivyoongea. Kwa kweli unaweza ukaamini kwamba yeye anakuambia kwanza kuna watu wananikatazia ufalme wangu sijui nini, anaongelea kuhusu ufalme, yani anakwepa yale maswali. Ni kawaida yake hayo ya kukwepa maswali. Ikija kwenye ukweli, akianza kuulizwa maswali ya ukweli anaanza kuyakwepa. Hizo ndio mbinu zake zote anazotumia, na yeye mwenyewe sasa hivi hapo alipo tayari kashajua kwamba hakuna chochote sasa hivi kinachofanyika ambacho anachokiona kinaenda sawa na anavyotaka, kwa sababu kila kitu sasa hivi kinaenda kinyume na anavyotaka. Watu washageuka, raia washamkataa, yani vyombo vyote sasa hivi mpaka vyombo vya dola vyote vinaanza kupiga kelele ya kudai kwamba mnatupandishia kila kitu, maisha yanazidi kurudi nyuma, hapo sio maisha mazuri, hatuwezi kwenda na maisha haya. Bana, nashukuru sana guys, nakataa video isiwe ndefu sana, so tutaongea video ya pili. See you next video guys, bye bye.